Halo,
Halo. Eh,
habari yako?
salama nabii, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, naongea na nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Unaongea na Flora, napiga simu kutoka Tangibovu.
Flora nani?
Flora Samuel Matiko.
Samueli
Matiko.
Matiko. Una umri wa miaka mingapi?
Na miaka 24.
Okay, uko Tangi Bovu umesema. Karibu dada.
Yes, nabii, mimi nina matatizo ya mgongo
Okay, mgongo.
na tumbo, yaani hata hapa ninavyoongea nina ratiba ya kwenda hospitali.
Mm.
Yaani hiyo hali inanitokea, naishiwa nguvu, kuna muda pumzi inakata nikiwa naongea au hata kunywa maji, nikinywa ile maji haraka haraka pumzi inakata, yaani natakiwa ninywe maji step by step.
Mm. Mm.
Alafu pia kiuchumi, mume wangu ni bodaboda, yaani kiuchumi tunayumba.
Mm.
Kama mwezi wa 10 wa 9 tarehe 5 mume wangu alipata ajali akawa amevunjika mguu.
Mm. Mm.
Yaani tukipata hela mchungaji, tunapata hela alafu ikifika muda ile hela tunaitafuta hatuioni na hatununui kitu chochote, yaani ni matumizi tu ya kula, mzunguko wa maisha ya kawaida kila siku.
Mhm.
Kwa hiyo sielewi zile hela zinaendaje.
Okay, sawa. Tatizo yako Mungu ameshanifunulia. Yeah. Sasa wewe sasa hivi mpaka sasa hivi ninavyoongea na wewe, milija yako ya moyo imeshaanza kupanuka. Milija yako ya moyo imeshaanza kupanuka na figo yako ya kushoto pia imeshaanza kuwa na shida. Kuna wakati unasikia kabisa mwili unaishiwa nguvu na miguu pia inaishiwa nguvu.
Na inakataga hadi ganzi.
Hiyo inakufadi ganzi. Ya, hiyo inasababishwa na tatizo la figo na moyo ambavyo tayari uko navyo. Lakini sasa kuhusiana na tumbo, nashindwa hata kukwambia moja kwa moja kitu ambacho kimesababisha ugonjwa wako wa tumbo, kwa sababu utakuwa na hofu sana.
Nabii, naomba niambie.
Unahitaji nikwambie ukiwa uko mbele yangu, pengine hata ikibidi uwe na mume wako, alafu unakuombea pale pale. Mimi ndo naona nini kilichofanyika, wewe huwezi kuona. Unatamani tu ujue kwa sababu una shida na unataka shida iishe. Sawa eh? Mm-hmm. Lakini hebu ujiangalie, hebu jiangalie, Mungu wangu. Angalia kwenye mguu wako wa kulia.
Wa kulia
Yeah, unajua ile sehemu ambayo huwa wamama wanavaa vikuku?
ya naijua.
Unaijua eh? Unaijua vizuri?
Naijua nabii.
Angalia chini ya ngozi yako, ndani ya ngozi kuna kitu kimezungushwa kama kamba, kimezunguka mara tatu kwa kuja juu.
Upande gani nabii?
Upande ule ule wa mguu, labda ngoja mimi niinuke uangalie mguu hapa. Angalia hapa. Unaona hapa mguu wangu mimi?
Bado hujaanza kuonyesha kwenye TV, unaongea naona TV iko slow sana.
Nasubiri hiyo TV ifike.
Ndio umesimama sasa hivi.
Unaona
Bado mguu haujauweka juu.
kimezunguka hivi.
Mguu ni nimeuona.
Kimezunguka hivi.
Nani simu kubwa imeziba.
Haya, hicho kitu hicho, haya, bado usiwe na hofu.
Simu kubwa imeziba sioni.
Hicho kitu kimezunguka hivi. Kimeanzia hapa, kimepitishwa kwenye ngozi yako kwa ndani, kimezunguka hivi. Kimezunguka hivi. Kimekuja tena kuishia hapa. Kiangalie kimo ndani ya ngozi.
Nikishika
Eh?
Nikishika si nitakisikia nabii.
Ukikishika utakisikia, lakini pia hata ukikiangalia kwa macho utakiona.
Ngoja niangalie.
Angalia.
Naona mistari hapa mbele ya mguu, naona mistari
Ehe. Sasa ungekuwa na mtu hapo angekuangalia mpaka nyuma kimezunguka.
mpaka nyuma nabii.
Yeah, mpaka nyuma kimezunguka. Maana yake ni kwamba figo zako zitafeli na moyo pia.
Nabii nimeona mwenyewe huku nyuma, nimeona nyuma inaonekana zaidi.
Nyuma inaonekana zaidi eh?
Kwa hiyo hapa sasa ulichotengenezewa, umetengenezewa ugonjwa wa kuua figo pamoja na moyo kwa wakati mmoja.
Yes.
Yeah.
Na mama yangu pia anaumwa nabii, yani matatizo hayaishi kwenye familia yangu.
Sasa hebu hapo ulipo piga magoti kwanza.
Nabii.
Alafu inua juu mikono yako. Sema, Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
nakabidhi huu mzigo
nakabidhi huu mzigo
juu ya msalaba wako.
juu ya msalaba wako.
Nashuka mimi
Nashuka mimi
kutoka juu ya msalaba,
kutoka juu ya msalaba,
kila mateso
kila mateso
yaliyopandwa kwangu
yaliyopangwa kwangu
na kwenye familia yangu, kwa mama yangu na kwa mme wangu,
na kwenye familia yangu, kwa mama yangu na kwa mume wangu,
kuanzia hivi sasa na ukabidhi msalaba.
kuanzia hivi na ukabidhi msalaba.
Ufufuko wa Yesu Kristo
Ufufuko wa Yesu
ndiyo uzima wangu wa leo.
ndio uzima wangu
Kuanzia leo sitaumwa figo, sitaumwa moyo, sitaumwa tumbo, sitaumwa mgongo, kwa jina la Yesu.
kuanzia leo. Sitaumwa kichwa, sitaumwa moyo, sitaumwa sitaumwa mgongo, kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Mungu leo usiku Mungu atakuonyesha watu sita wote walioshiriki kukuroga.
Na mchungaji na mwanangu pia mweke mikononi mwako.
Sema, Bwana Yesu,
Bwana Yesu, mtoto wangu
mtoto wangu, taja majina yake,
Gracious Theodore Gaudens Mchoma,
kuanzia leo anafunikwa na damu ya Yesu,
kuanzia leo anafunikwa na damu ya Yesu,
anafunikwa na damu ya Yesu,
anafunikwa na damu ya Yesu,
anafunikwa na damu ya Yesu.
anafunikwa na damu ya Yesu.
Amen.